Wafilipi sura ya 4, nasoma ile aya ya 11 hadi 13. Na mara nyingi sisi tukifikaga pale tunanukugo tukale kafungu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaweza unayaelewa hayo unayosema? Hebu soma msomaji, 11 hadi 13.
Mstari wa 11. Sasa si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji,
Sio kwamba yeye anayo mahitaji anayotaka ale nini anywe nini afanye nini, sio kwamba ninayo, bali
maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo.
amejifunza kuwa radhi na hali yoyote aliyo amejifunza. Sasa angalia vizuri, amefundishwa na nani? Soma msomaji.
Najua kudhiriwa,
Najua ninaposhushwa chini kudhiriwa,
tena najua kufanikiwa
na nikifanikiwa pia ninajua kuishi na mafanikio.
katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Katika mambo yoyote, katika hali yoyote.
Nimefundishwa kushiba,
Amefundishwa kufanyaje?
kushiba,
Amefundishwa na nani? Neema nayo yatufundisha. Anasema katika mambo yote neema imenifundisha kufanyaje?
kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Kushiba na kuwa na njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa sio tunachomwaga tu hapo pa, nayaweza mambo yote.